Kuna jambo moja hapa kwanza, yani ngoja tu kwanza nikae mkao mzuri sana, limeweza kunisikitisha sana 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 sana. Huko Tabora, mtazamaji, katika eneo linaitwa Kaliua, kuna mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Isaac Raphael ambaye ni baba wa mapacha wawili. Anasema kwamba mke wake alilazwa hospitali na akaweza kujifungua mapacha wawili ambao hao mapacha walizaliwa wakiwa njiti. Yaani kwa maana ya kwamba wamefikisha miezi 7. Na kwa sababu hospitali hiyo haikuwa na uwezo wa ku-accommodate au kwa lugha ya Kiswahili tunasema ya kuweza haina vifaa vya zile incubators za kuweza kuweka wale watoto njiti, kwa wakaandikiwa kwenda hospitali ya rufaa huko Tabora. Na sasa katika kujitayarisha kuweza kuondoka sasa kutoka kwenye hiyo hospitali kwenda kwenye hospitali ya rufaa, mtazamaji, ilikuwa usiku sana, na kwa namna moja au nyingine walishindwa kupata gari. Wakati baba mtu sasa amemwacha mkewe na watoto hospitali wakiwa wazima na salama kabisa, yeye akaenda kutafuta gari. Katika mahangaiko kutafuta gari hapa na pale, akakosa gari, lakini alipata bajaji. Alipopata bajaji, akaja na bajaji pale, ilikuwa muda saa 6 usiku, akawa ameenda sasa kuambia manesi kwamba wanipe mtoto, yani wampe sasa mtoto wake. Watoto wake wale wawili. Manesi akawa wauguzi wanamwambia subiri, tunawatayarisha ili tuweze kukupatia. Sasa muda ukawa unazidi kuenda, muda unazidi kuenda. Dereva bajaji anataka aondoke au baba mtu sasa akamwambia basi mimi nitakufanya nini? Nitakuongezea pesa kidogo ili uweze kusubiri, nimsubiri mke wangu pamoja na watoto wanatayarishwa na wauguzi. Lakini baada ya hapo, baada ya muda kidogo kupita, wauguzi wakatoka wakamwambia baba kwamba watoto wako wamefariki dunia. Na wakapewa wale watoto ndani ya boksi, na wanasema ndani ya maboksi. Na ilikuwa ni katika chumba ambacho kilikuwa kina giza kidogo. Kwa hiyo wakati wametoka sasa, walipofika sehemu kufungua zile boksi na kuangalia zile maiti, mtoto ametolewa macho, amechunwa ngozi kwenye paji la uso na vitu kama hivyo. Wakati wamerudi hospitali sasa kuelezea, hawakupata majibu yaliyowaridhisha, na wauguzi wakawa wanawalazimisha waende wakazike zile maiti. Sasa wewe utazikaje mtoto, utazikaje maiti ambazo umezikuta zina shida kwa namna moja au nyingine? Watoto wamezaliwa wakiwa salama kabisa, wamechuna ngozi kwenye paji la uso, wametolewa macho, hata ingekuwa ni wewe ndo mzazi. Hawakupata majibu ya kuridhisha kutoka pale hospitali, ikabidi waende kwenye kituo cha polisi, na kule pia hawakupata majibu ya kuridhisha, wakaambiwa kwamba serikali haijihusishi na masuala ya kiushirikina na vitu kama hivyo. Sasa wazazi wa familia hii, baba anajiuliza kwamba haijihusishi na serikali haijihusishi na mambo ya kiushirikina kivipi, na hilo jambo limetendeka hospitali? Sasa huko tunapoenda kujifungua watoto wetu, tunaamini kwamba ndio sehemu sahihi sana kwa ajili ya kututunzia viumbe ambavyo tunavileta duniani, na mambo kama haya ndiyo yanatokea. Inakuwaje? Lakini pia mtazamaji, serikali inatushukuru Mungu kwa imeweza kuingilia kati swala hilo, na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda ameweza kusema kwamba baada ya mazungumzo marefu hatimaye baba wa watoto hawa wameweza kuenda kuzika, lakini pia taratibu za kiserikali au uchunguzi zaidi unafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pia na yeye ameweza kuandika ujumbe wake na kusema kwamba tunafuatilia swala hili na kuna ukweli kuhusu kichanga kimoja, maana ni mtoto mmoja aliyofanyiwa huo ukatili. Uongozi wa wilaya ya Kaliua imeshaanza kuchukua hatua kwa baadhi ya watumishi wa afya waliomhudumia mama huyo. Wamesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi utakaoendelea, na tunakemea vikali vitendo kama hivi ili visiendelee. Sasa mtazamaji, naomba tu mimi uniambie, imagine hospitali ambazo tunazitegemea wazazi wakajifungua watoto wawe salama, ndio wanafanya mambo kama hayo. Umejifungua mtoto wako mzuri kabisa, salama kabisa, katolewa macho, kachuna ngozi kwenye paji la uso. Haya, wewe tu niambie,